26. Nyoosha.
Ni Power Breakfast on Saturday ya Clouds FM tena kwa mara nyingine. Ni time ya kipindi cha Block Talk Africa, ikiwa leo ni episode ya 4.
Karibu katika Block Talk Africa. Naitwa Atbuhala na kabla tujaanza, ningependa kutoa taarifa muhimu. Maelezo au maoni tunayotoa ni maoni binafsi na ni kwa ajili ya elimu tu na sio ushauri wa kifedha. Hivyo basi, unashauriwa kufanya utafiti wako binafsi kabla ya kuwekeza au wasiliana na mtaalamu wa masuala ya kifedha ikiwa inahitajika. Wiki hii katika episode ya 4 tutakuwa tunaongelea kuhusu mauzo, matumizi mengine ya blockchain. Na tupo na mtaalamu wetu James Chambo, karibu sana.
Asante sana.
Ningependa kuuliza staking ni nini na nawezaje kupata faida kupitia hiyo?
Okay, asante sana kwa swali zuri Atu. Umeuliza kuhusu staking. Sasa labda nitoe ka historia kadogo kwenye hizi blockchain ambazo tumeshazungumzia. Tumeshazungumza kwamba blockchain ni kitu gani, tukasema kwamba blockchain ndio ule mfumo ambao unawezesha uwepo wa hizi sarafu za kidijitali. Sasa kwenye hizi blockchain kuna zile blockchain za zamani zenyewe zilikuwa zinatumia kuna kitu kinachoitwa ile au mbinu za kuafikiana au consensus mechanism kwa Kiingereza wanavyoita, kwamba ni zile mbinu ambazo wale watu wanaochimba au wale wanaozalisha hizi sarafu za kidijitali wanakubaliana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba labda muamala fulani unaingizwa kwenye mfumo au unaingizwa kwenye network. Sasa zamani ilikuwa inaitwa proof of work au POW. Kwenye hizi blockchain mpya, kwa mfano Ethereum. Ethereum na yenyewe zamani ilikuwa ni POW, lakini baadaye ikaja ikabadilishwa, zikaja kuitwa POS au proof of stake. Sasa proof of stake au POS ni ile mbinu ya kukubaliana au namna ile consensus mechanism, ile namna ya kukubaliana wale wanaofanya validation au kuthibitisha ile miamala kwa kuangalia kiwango ambacho mtu amekishikilia cha ile sarafu halisi. Wakati zamani ilipokuwa inatumika ile proof of work au POW, ilikuwa unatumia nguvu ya umeme au hardware hizi kama makompyuta yenye nguvu zaidi iliyokuwa inatumika. Kwa hiyo zilikuwa zinatumika ni zana katika kuhakikisha kwamba muamala fulani umekubalika. Lakini siku hizi wanaoweza kufanya hivyo kwenye hizi mpya, pamoja na mbinu nyingine za makubaliano, lakini hiyo inayoitwa proof of stake ndio ambayo ni maarufu zaidi na blockchain nyingi zimeipokea. Kwa mfano hizo kama nilivyosema, kwa mfano kama Ethereum na zinginezo. Sasa katika ile proof of stake au katika hiyo mitandao au katika blockchain ambazo zinatumia proof of stake, kuna ndio linapokuja neno staking, ambayo sasa ni wewe ambaye unazo zile tokeni zako, unaweza kuchukua zile coin au zile sarafu za kidijitali ukazilock katika ule mtandao husika au katika ile blockchain husika, alafu ukawa unafanya hiyo kitu inayoitwa staking kama kushiriki katika kuhakikisha kwamba ule mtandao unaendelea kuwepo, usalama wake unakuwa bado ni mkubwa na unaendelea kufanya kazi kwa kutumia zile coin zako. Kwa hiyo ina maana umezilock coin zako, halafu zinasaidia ukuaji na uboreshwaji wa ule mtandao. Na matokeo ya hapo ni kwamba wewe unakuwa unapata kitu kinachoitwa rewards. Kama zamani ambavyo walivyokuwa wanafanya mining walikuwa wanapewa rewards na pia au ni kama zawadi, sijui nitumie neno zawadi au nitumie neno kupata magawio. Kwa hiyo unapolock au unapozifunga ukachukua zile coin zako au zile sarafu za kidijitali ukaziweka kwa kutumia hicho kitendo kinachoitwa staking, unakuwa unapata magawio ambayo yanaweza sasa ukayapeleka katika labda katika wallet yako, katika sehemu zingine ukazitumia kama kawaida. Kwa hiyo ni kama imagine kama kwa mfano unapoweka hela katika labda kwenye hisa au kwenye fixed deposit. Kwa mfano ukinunua hisa ina maana kwamba unakuza ile taasisi ambayo umeinunulia hisa. Hivyo hivyo pia ukija huku kwenye staking, ina maana unapochukua hela yako, unapochukua sarafu zako zile za kidijitali ukazifunga katika ile mechanism iliyopo au katika zile mbinu zilizopo za POS au proof of stake kwenye hiyo mitandao inayotumia hiyo method au hiyo njia, basi unakuwa unashiriki katika kuhakikisha kwamba ule mtandao au ile blockchain inakuwa ni bora, usalama wake unakuwa ni wa kiwango cha juu na utendaji wake wa kazi unakuwa upo sawa kabisa. Na cha ziada, wewe sasa unakuwa unapewa yale magawio, yale magawio ambayo ndo sasa hiyo inakuja hiyo staking. Kwa hiyo ndio maana halisi ya kufanya staking. Kwa hiyo staking unaifanya katika zile blockchain ambazo zinatumia POS.
Aha. Alright. Binance Earn inafanyaje kazi na je, ni salama? Kwa sababu sisi hapa Afrika tunapenda vitu ambavyo ni salama.
Okay.
Tuhakikishie hicho.
Asante sana kwa swali zuri, na ni vizuri kwamba maswali yako yamefuatana, kwamba tulikuwa tunazungumzia staking alafu tunazungumzia Binance Earn. Sasa Binance Earn kama jinsi ambavyo neno lenyewe lilivyo, ku earn something, yani kupata, yani sijui niseme neno umeshinda au umepata, yani kupata kile kama ni sarafu au ni pesa fulani au na kadhalika. Kwa hiyo kwenye Binance Earn sasa ile ni mjumuisho wa njia zote ambazo zinatumika kukupatia faida kwa kutumia zile coin zako au kwa kutumia kipato ulicho nacho bila kutrade na kadhalika. Kwa hiyo kinachofanyika pale, wewe unachukua zile coin zako ambazo unazo, labda umezinunua coin alafu unazo, unazifunga katika ile sehemu ya Binance Earn, alafu then Binance wanakuwa wanakupa magawio kulingana na kile kiwango ambacho umekiweka. Sasa Binance Earn mle ndani inajumuisha njia nyingi nyingi. Humo ndani kuna hizo zinazoitwa airdrop ambayo ni magawio tu ya hizi sarafu za kidijitali mpya. Humo ndani pia inajumuisha labda kuna kitu kinachoitwa launch pool, ambapo ni hii miradi ya sarafu za kidijitali inapoanza kuingia sokoni kwa mara ya kwanza, pia huwa wanakuwa wanagawia zile sarafu kwa wale watu wote ambao wameweka zile sarafu zao. Kwa mfano labda BNB, ambayo BNB ndio sarafu mama au wanaita native token ya mtandao au ya exchange ya Binance. Kwa mfano kama umezifunga BNB zako au umezilock, umeziweka, basi wewe huku unakuwa unapata magawio kwa zile launch pool zinazokuja au ile inapotokea miradi mipya ya sarafu za kidijitali inapoingia sokoni, wewe unakuwa ni mmoja wapo ambao unapata. Unapata hivyo kwa namna gani? Unapata hivyo kwa sababu umefunga coin zako au umefunga zile sarafu zako za kidijitali, kwa mfano BNB umezilock katika Binance Earn. Kwa hiyo wewe kinachofuatia unakuwa unapokea gawio kila mara. Na hizo za Binance za N zipo nyingi. Kuna Simple Earn kwa mfano ambayo ni nyepesi zaidi, ambayo hii inajumuisha unaweza ukazifunga kwa muda mfupi, ambao ndio hiyo locked, au pia unaweza ukazifunga kwa muda mfupi ambao ni flexible, kwamba muda wote unaweza ukatoka, au unaweza ukazifunga kwa muda mrefu ambao ndio hiyo locked.
Na NFTs ni nini na nawezaje kutumia au kuuza kwenye Binance?
Okay, asante sana pia kwa swali la msingi. Sasa unapozungumzia NFT, NFT kimsingi ni ufupisho wa maneno non-fungible tokens. Non-fungible tokens ni kama ni aina ya sarafu za kidijitali, lakini zenyewe ni tofauti na hizi sarafu zingine, kwa mfano kama Bitcoin au Ethereum au BNB au Solana na kadhalika. Zenyewe kazi yake zenyewe ni kubadilisha au kutunza kazi mbalimbali, kwa mfano labda kazi za sanaa, labda kwa mfano audio, wimbo labda, au picha au video. Kwa mfano ukisema wimbo fulani, wimbo wa msanii fulani ambao labda unataka ule wimbo upatikane kwenye blockchain au ukae kwenye blockchain, ndio pale sasa unapelekwa, unatengenezwa kitu kinachoitwa NFT ya ule wimbo au picha. Kwa mfano unapokuwa na picha fulani ambayo imetengenezwa kwa namna ambayo ni ya kipekee kabisa, ile picha unataka iingie katika mfumo wa blockchain, ndio pale unatumia NFT. Kwa hiyo ile picha inahifadhiwa katika mfumo wa blockchain, na kama tulivyosema kwamba mfumo wa blockchain ni mfumo salama ambao hauruhusu kubadilisha chochote ambacho kimeandikwa, na kitu kikisha kuwa kimeandikwa au kisha kuwa kikishahifadhiwa katika blockchain na ni cha kudumu na kinakuwa kina utambulisho kabisa kwamba kitu hiki kinamilikiwa na mtu fulani ambaye address yake ni hii au anwani yake ya ile blockchain ni hii hapa hii. Sasa hizo zote labda kwa mfano video, audio, labda vyeti, picha mbalimbali na kadhalika, hizo zote ukitaka kuzihifadhi kwenye mfumo au kwenye mtandao wa blockchain ndio zinakuja kuitwa NFT au non-fungible tokens. Na hizi zilipata umaarufu mkubwa sana miaka kama miwili iliyopita, na hata watu maarufu, kwa mfano mchezaji soka maarufu Cristiano Ronaldo ambaye yeye pia ni balozi wa Binance, yeye pia amekuwa na NFT zake nyingi tu ambazo pia zinauzwa ndani ya Binance. Kwa hiyo ukifungua ile application ya Binance baada ya kutengeneza akaunti yako, ukija kufungua, ukiandika tu pale kwenye ile sehemu ya kusearch ukaandika NFT, utaweza kuona ile sehemu ya mauziano sasa ya NFT ikiwa inaonyesha NFT zinazouzwa, ipi ambayo imeuzwa muda uliopita, labda historia zake, NFTs maarufu na kadhalika. Kwa hiyo kupitia Binance pia hata wewe kama una kazi fulani vya sanaa ambayo unataka uipeleke, labda wewe ni mpiga picha kwa mfano, umepiga picha sehemu, umepiga picha fulani ambayo ni nzuri, unao uwezo wa kuibadilisha ile picha ikaenda kuja kuwa NFT na ukaihifadhi katika mfumo wa blockchain na ukaweza kuiuza. Ipo minada mikubwa sana tu duniani ambayo watu wanazinunua au watu wamezinunua NFT na wanazihifadhi kwa pesa nyingi.
Mm-hmm.
Yes, kama mnavyofahamu kwamba sanaa ni kitu ambacho kwa kweli kimekuwa kikiwa kina matumizi makubwa na kimekuwa pia kina thamani kubwa.
Mm-hmm.
Kwa hiyo watu wameona pia wasibaki nyuma, ndio wakaja na NFTs katika blockchain.
Mm-hmm. Mm.
Yes.
Nadhani watu wakisikia kuna Cristiano Ronaldo watahamasishwa sana kuifanya.
Yeah, ni kweli kabisa. Ni kweli, ni kweli kabisa.
Yeah. So kwenye swali letu la mwisho, je, kuna njia nyingine ya kupata kipato cha ziada kwa kutumia sarafu za kidijitali?
Yeah, asante kwa swali zuri la msingi. Kama tulivyosema katika episode zilizopita au katika mijadala iliyopita, sarafu za kidijitali zinatoa fursa nyingi za kujiongezea kipato cha ziada, na mbili tumeshazizungumzia. Tumezungumzia kuhusu staking, tumezungumzia kuhusu Binance Earn. Sasa kwa mfano, kuna vijana wengi ambao wamejipatia ajira kwa kushiriki kwa kutumia ile inayoitwa P2P. Kwamba kuwezesha watu kununua na kuuza sarafu za kidijitali. Ukiingia Binance pia mtu yoyote unaweza ukajisajili kama muuzaji wa sarafu za kidijitali kwa kutumia P2P. Sasa ile pia ni mojawapo kati ya namna ambayo pia unaweza ukajipatia kipato, kwa sababu ukiwa kwa mfano labda umeorodhesha kwamba ninauza labda sarafu fulani, mtu anainunua kwa bei ambayo ni ya juu kidogo, lakini wewe pia huku ukitaka kununua unainunua kwa bei ambayo ni ya chini kidogo.
Mm. Mm-hmm.
Kwa pale katikati unajikuta umepata faida.
Mm-hmm.
Sasa rudia hiyo, umepata labda manunuzi au mauzo 1000 kwa siku, unajikuta umepata kitu fulani. Kwa hiyo ni njia mojawapo, lakini sio hiyo tu. Teknolojia ya blockchain ni teknolojia ambayo inakuwa ni pana. Siku hizi zipo taasisi nyingi, zipo hizi zinaitwa startups ambazo wanajaribu pia kutengeneza sarafu zao. Kwa hiyo hata wewe pia kijana wa Kitanzania unao uhuru au unao uwezo wa kuwekeza na kutengeneza sarafu yako, na kama ile sarafu ikiwa inatatua tatizo fulani, ukaingiza ikaorodheshwa katika masoko maarufu kama kwa mfano Binance, itakuwa ni sehemu moja kubwa sana ya wewe kujipatia kipato. Lakini sio hiyo tu, watu wengi wameingia kwenye biashara au sarafu au hizi sarafu za kidijitali kwa lengo la kununua na kuhifadhi. Kwa lugha iliyozoeleka wanasema kuhold.
Mm.
Au lugha ya ki blockchain zaidi inaitwa kuhodli.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu wengi wanaingia kwa lengo la kununua na kuhifadhi. Sasa unaweza ukaingia sasa hivi labda ukaona kuna project labda ni mpya au kuna mradi mpya wa cryptocurrency ambao wewe mwenyewe umeufuatilia kuanzia mwanzo, ukaona kabisa kwamba huu mradi lazima utafika mbali, na wewe ukawa miongoni mwa wale watu ambao wamenunua mapema kabisa hizo sarafu za kidijitali, halafu ukazihifadhi salama labda katika exchange ya Binance, ukaendelea kufuatilia jinsi ule mradi unavyofanya nini, unavyokuwa.
Mm. Mm.
Kwa mfano sasa hivi unavyozungumzia sarafu zote unazoziona, kwa mfano hata Bitcoin zilianza kwa thamani ndogo, labda $1, $2, $3. Ukizungumzia BNB ilikuwa inauzwa kwenye miaka kama isiyofika kwenye mwaka 2017 ilikuwa $2, $3, $10, lakini mpaka leo hii unazungumzia ni karibia $1,000. Kwa watu ambao walinunua kwa wakati ule na wakazihifadhi, sasa hivi sio mtu wa kawaida kama alizinunua nyingi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kwa kweli ukiwa vizuri, ukiwa na ujasiri wa kuweza kutunza, ukawa na elimu nzuri ya kwa ajili ya kufahamu ni namna gani ninaweza nikatunza hizi sarafu zangu, usisahau, kwa sababu pia wapo watu wengi ambao walinunua kwa mfano labda Bitcoin. Zipo story nyingi za watu ambao walifanya hata mining ya Bitcoin, alafu zikaja zikapotea.
Ndio.
Unakuta mtu ambaye labda alikuwa na Bitcoin 1000 labda mwaka 2011 au mwaka 2010 alikuwa na Bitcoin 1000, alafu labda ile sehemu aliyokuwa amehifadhi zile zinaitwa private key, zile taarifa zake za siri za kutambua zile Bitcoin zake zikawa zimepotea. Kipiga mahesabu sasa hivi Bitcoin 1000 kwa wastani wa shilingi 100,000, kwa sababu Bitcoin moja ni kama 100,000, hapo unazungumzia dola 100,000, hapo unazungumzia dola milioni 100. Sasa hebu imagine huyo mtu amepoteza ni kiwango gani cha pesa. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza kwamba ni muhimu sana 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 kuhakikisha kwamba unakuwa una elimu, hakikisha kwamba unajifunza, hakikisha kwamba unawauliza wadau mbalimbali ambao unaamini kwamba wanaufahamu wa hicho kitu. Lakini pia siku zote tunasema do your own research, au fanya utafiti wako mwenyewe.
Yeah.
Usije ukadanganywa, usije ukaibiwa. Hakikisha kwamba pesa ambayo umeitafuta kwa jasho basi pia unaitunza na kuilinda kwa kadri unavyoweza kwa kufuata zile njia ambazo ni salama.
Yeah.
Yes.
Kumalizia, jiunge nasi katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kupitia Binance Africa ili kujifunza zaidi na kushiriki mijadala mbalimbali inayoendelea kila episode. Asante sana James Chambo, tulikuwa tunaongelea kuhusu mauzo na matumizi mengine ya blockchain. Ulikuwa nami Atbohela katika Block Talk Africa. Tukutane wiki ijayo.